Mchezo mwingi sana kwa hii bunge siku hizi.
Asamba, songa nyuma kidogo. Songa.
Mr. Speaker,
Asamba,
Samba, songa nyuma.
itabidi watu waache kelele, nataka kuongea.
songa nyuma.
Haya, order. Mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba, mtu wa two term, supporter President William Ruto, natoka Kakamega County. Na mimi ndio speaker wa Bunge la Mwananchi Kenya. Nimeona President mwenye anaenda kuapishwa kama Bunge la Mwananchi Kenya. Mr. Speaker, nikianza kwa mada nataka niongee na kijana yetu Edwin Sifuna. Lakini before niende kwa Sifuna, wache niongeleshe hawa masemeji kidogo. Watu wa one term, one term iko na expiry date. Bado utasema one term only for the next 14 months. Ikifika September 2027, hutasikia mtu akisema one term, lakini two term haina expiry date. Sisi hata Ruto akiingia bado tutakuwa tunasema two term. Hata tukielect mtu mwingine 2032 tutakuwa bado tunasema two term. Lakini watu wa one term next year tukielekea December hawatasema one term, wote watakuwa two term.
Si mmekuwa
Na kama watakuwa wanasema one term, watakuwa wanaambia nani one term?
mmekuwa mkikula peke yenu,
Mr. Speaker, number 2, wacha nizungumze kwa mambo ya, nimesikia kuna choo zimejengwa na shilingi 500,000. Mr.
Simama tu hapo, simama hapo.
Speaker, nimeshangaa na magovernors wa Nyanza. Yaani watu wa Homa Bay ndio wanakunia sana Kenya hii mpaka wanaweza pewa choo ya 500,000. Watu wa Siaya nao ndio wanakufa zaidi. Tumeona last month mochari imejengwa Siaya. Mimi nataka kuuliza viongozi wa Siaya, saa hii kuna county developed funds ambazo zimeongezwa. Hii pesa hamtafanyia watu kazi, itakuwa ni choo choo.
Choo na muchari gani mzuri?
Ama watu wa Siaya muko na mafi kiasi gani yenye mnataka choo ya 500,000?
Nyinyi watu wa Kakamega si mmetoroka, mko kwa Jakarta.
Mr. Speaker, watu wa Siaya nyinyi mnakufanga kiasi gani mnahitaji mochari?
Choo na muchari iko sawa.
Wacha niende kwa kijana yetu Edwin Sifuna. Nataka niambie Sifuna hivi. Unajua tunakosoa Sifuna, watu wanasema tunapinga Sifuna.
Unampinga.
Tunamweka tu laini. Mimi nataka niambie Edwin Sifuna namna hii.
kumbe mnampenda.
Safari ulioanza sio salama.
Ni salama, ni salama, hiyo safari ni salama.
Huko unakokwenda tena sio salama. Wewe toka hapa, ni wewe kwanza nimesikia umetusikiana hapa wewe.
Bwana Spika.
Wewe
Mr.
Huyo jamaa si alishaongea.
Speaker,
Si alishaongea Spika.
tuongee ama
Si mtu alishaongea anatoka.
unajua mimi sasa kelele hapa.
Wacha wakae hapo bwana. Huyu jamaa si alishaongea, si atoke hapo ake.
wewe kwenda huko na ukimanyo na kuongea yako hiyo.
Unataka kuongea ama tukutoe hapa na bunge iishe?
Rauli, Rauli, tumewachungulia, tunajua, tunawajua.
Ngoja. Unajua hii kimutu kinasumbua, tutakutoa hapa na bunge hata iishe.
Ah, usiku bwana toka bwana.
Tena mimi bana, ulikula pesa yangu ya Rosemary. Leo kweli lazima isemwe nyinyi.
Bwana, haya, utanyamaza, usimame hapa ama utoke hapa.
Ongea.
Haya, Mr. Speaker, nataka kuongea na Edwin Sifuna. Ninaambia Sifuna, nimeanza kusema ya kwamba ile safari uliyoanza si salama. Kule unakokwenda si salama. Wewe mwenyewe tukikuongelesha unafikiria kwamba tunakuchukia. Tunakuambia tu Sifuna ujipange. Kwa sababu Sifuna umeleta confusion Western Kenya. Umeleta kutoeleweka. Kwa sababu gani? Kuna ile safari ambayo George Natembeya alikuwa ameanzishia watu wa Western.
Hamisi alimpea pesa.
He was discussing about Western issues. He was discussing about Western economy. He was discussing about Western leadership. Wewe, wewe toka hapa.
Walisengenyana na baba. Baba alimwambia,
Hii mtu hii.
Toka hapa.
baba alimwambia nini?
Nitoleni hapa hii mtu hii.
Spika bwana, tutafanya kazi.
Kwa nini tutashinda hapa tukikatakata hii nini mtu tukiongea?
Please.
Pitisha hii mtu hapa iende. Mupitisha aende. Ataenda, ataenda. Wacha aende tu.
Anakaza pia mwili.
Siko pele kanisa. Ojangori. Amekunya kwa kanisa.
Pesa ya Caleb Amisi inaenda vizuri sasa.
Mr. Speaker, Unajua wana disrupt mpaka hata mtu unaweza kosa kujua kusema nini.
Uko mrengo mbaya.
Lakini Mr. Speaker,
Joey!
sasa wacha nimalizane na Sifuna kwanza. Edwin Sifuna, sisi kama walio tunakupenda.